Kwa yote tunashukuru hata sare tuliyopata. Tulikosa kwa kweli bahati, tumetengeneza nafasi nyingi sana, magoli yalikuwa mengi. Yaani bahati tunakosa, lakini wachezaji wangu wamejitahidi, wamejituma sana, lakini ndo bahati tu haikuwa upande wetu kakaangu yani.
Mmeonekana mkipiga kelele kwa mwamuzi, hamkuridhishwa na maamuzi yake?
Amna, waamuzi wetu ndo hawa, siku zote ndo hizo hizo. Upande wetu sisi ndo kama wanavyochezesha kama mnavyoona. Kwa wenzetu hao aka. Wenzetu wanapata bahati. Wana bahati ya waamuzi. Kwetu sisi waamuzi hawana bahati na sisi. Kwa hiyo ndo yote kwa yote, tutaendelea tu kumwomba Mungu. Yote kwa yote, wao watachekelea mimba, mtoto ataliwa na simba. Mimi na uhakika kakaangu.
Sawa, ni kama pila limehama, ile pila biriani ilikuwa linapigwa kwa Wekundu wa Msimbazi, sasa hivi linapigwa Jangwani. Alafu ile pila ilikuwa linapigwa Jangwani ilikuwa inaitwa pila Gimbi, sasa hivi linapigwa Wekundu wa Msimbazi. Hatulioni ile pila lenu, tatizo nini?
Hamna, sisi pira mbona tunapiga kama kawaida kakaangu. Leo wenyewe tumepiga pasi kama milioni 2 kama na 700,000 hivi. Fikiria sasa unasema pira leo tujapiga pira la aina gani? Sisi Tanzania hii hakuna timu yote inapiga mpira mkubwa kama Simba Sports. Ni hali tu ya mchezo. Bingwa wa Uingereza Silva jana imekuwaje? Nasi katoka sare. Katoka sare na timu gani? Si timu ya kawaida. Coast wa kawaida wametoka sare na bingwa. Kwa hiyo wao wamepata sare na sisi leo wameshangilia, nafikiri kama wamechukua kombe kakaangu. Sisi tuko vizuri, hakuna timu aina yote ya kutusumbua sisi Tanzania hii. Wana Simba tuendelee kushikamana, tuendelee kutia dua kwa wachezaji wetu, tupate matokeo. Maana tunakosa magoli mengi sana. Leo tumepiga kona karibu 20 si 25 kakaangu. Tumekosa magoli yaingi, hatukuwa na bahati kakaangu.
Sawa, umesema kwamba wana Simba washikiliana, lakini bado kuna maneno ya hujuma yanaendelea ndani ya klabu ya Simba. Ulisema watajwa watu ambao wanaamini wanahujumisha timu yenu ambayo inafanya isifanye vizuri sana. Hii bado inaendelea
Mimi nilinukuu kauli ya viongozi wangu, walisema Simba kuna hujuma. Mimi kama mimi najua ni hali ya mchezo wachezaji wangu, sababu mimi ndo hawa ndo walionipa ubingwa miaka yote minne. Na wajua na wategemea na nawaamini. Sasa kama kiongozi kasema kama kulikuwa kuna hujuma, ndio maana nikasema atuambie tumjue nani. Mpaka leo naona kimya. Kwa mtazamo wangu mimi naona hujuma hakuna, ni hali tu ya mchezo. Simba sio kuku na Simba nyati, tuongoze nguvu, tuwe pamoja tu Simba Sports kakaangu.
kuelekea katika mchezo unaofuata.
Ina Namungo waendeleze dua tu wapenzi na wanachama Simba Sports, dua ndo kila kitu. Mungu ndo anajua kesho yetu. Wasiwe na wasiwasi wa aina yote. Ligi ndio imeanza, ligi imeanza, wachezaji wetu wanaendelea kuchaji, watachaji, watachaji. Tutapata burudani, tuwape nguvu wachezaji wetu, tuwape nguvu viongozi wetu, tutapata tu matokeo. Mimi na imani kabisa timu mimi ninayo ya kucheza ligi hapa hii. Mimi timu mbona ninayo? Mwaka jana mimi nilianza nilipoteza kama michezo miwili na wale Prison, nilipoteza na JKT. Mwisho wa safari mimi nikanyanyua makwapa na ndo naendelea kupanda ndege, tuliwabeba hao kwa staili hii. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wa aina yoyote. Timu yangu naiamini, viongozi wangu naamini. Kwanza timu yangu naiamini sana. Kadri siku inavyokwenda yani wanacheza vizuri, wanacheza vizuri. Naridhika tu na timu yangu kakangu. Mimi ni mtu wa football, mtu wa football kakangu.
Bana, niseme asante.
Hapa pamoja pamoja kakangu.
Kuku Simba.
Simba sio kuku, Simba nyati, kichwa cha nyoka hakibebi mzigo.
Bana, asante.
Pamoja pamoja.
Mzee wa Mikito Nunu.